Huyu apite awe rais, huyu asipite. Ndio maana kwa mtu wa Mungu kushika nafasi zile kubwa ni issue kweli kweli. Yaani kwa mtu wa Mungu aliyejaa Roho Mtakatifu, anayeshana rais, kushika nafasi zile yani ni issue kubwa. Ni issue kubwa kwa sababu wale wanamwabudu ibilisi wazi wazi. Amen, amen. Ndio kwenye Biblia wafalme karibia wote walikuwa wanafanya ibada zao za kishetani. Maandiko yanasema yule mfalme Shaza asubuhi na mapema anakwenda mtoni kufanya ibada zake za kishetani. Mungu anamwambia Musa, amka asubuhi na mapema utamwona mfalme yuko mtoni anafanya ibada zake. Nini? Wanaabudu shetani. Amen, amen. Leo nakuamuru, tupa nje mali za ibilisi, tupa nje, tupa nje cha shetani, tupa nje magonjwa, tupa nje balaa, tupa nje uovu, tupa nje dhambi, kiburi, tupa nje, tupa nje uzinzi, tupa nje, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen. Ibilisi akija kwako hana kitu kwako, anaanza kuwaza, huyu nikienda pale Mungu wake ni mkali, atanitandika barabara. Sasa nifanyeje ili awe na cha kwangu nipate uhalali wa kumtesa? Kama ni mdada akutafutia kidume cha kutosha, kizuri, kina sifa zote. Amen. Yaani unajua, ngoja nikwambie, kila mtu hapa ana design yake ambayo anapenda. Kwamba mimi napenda mwanaume mstaarabu, anayejua hivi na hivi na hivi, anayekaa hivi na hivi hivi, basi anakuja hivi vile unavyotaka wewe. Anakuja vile. Anakupiga porojo ya kutosha. Kumbe nini? Ibilisi akaona nikimfuata huyu baba yake Mungu wa mbinguni ni mkali sana, atanitandika barabara. Kwa hiyo sasa siwezi kwenda pale, nitakula mkongoto. Cha kufanya kwanza nipeleke wakala wangu, nipeleke wakala. Kama ni mdada akuletea kidume, kama ni mkaka akuletea kakabiti kalembo, kumbe kabiti jini, kabiti jini. Amen, amen. Kanaitwa kabiti, kabiti jini binti ibilisi. Jini binti ibilisi. Kalembo kana sifa zote unazotaka wewe. Kanakuja pale kana kulembolea macho. Naona unavyopenda kulembuliwa. Amen. Unadhani naongea na kabiti, kumbe unaongea na kajini binti ibilisi. Baba yake Lucifer kamwambia nenda pale, maana yule hana kitu kwangu. Kwa hiyo nenda pale, kamsababishia mkosee Mungu wake ili awe na cha kwangu, nipate uhalali wa kumtenda kama nipendavyo. Ndio maana Bwana akamwambia mkuu wa ulimwengu yuaje kwangu na hana kitu kwangu. Yaani hakuja kile hana kitu, maana hamna uovu ambao wa kumruhusu yeye alete mabaya kwangu, uovu haupo. Kwa hiyo pale ana mangamanga tu, anakosa kufanya na mangamanga tu. Akiwa na sababu ya kukutenda, anakutenda kwa sababu ana cha kwake. Amen, amen. Amen, amen. Unashangaa baada tu kuanguka dhambi, unashangaa leo kimi mba chungaje, chungaje, unasema nimeombe nimeasilika mchungaje. Sawa, sasa niombe kwa Bwana niponye. Ulivyokuwa unaenda kuenjoy. Amen, amen. Unaona unakula maisha eh? Wakati maandiko yanasema usiipende dunia na mambo yake. Usiipende dunia na mambo yake. Kwani yeye aipendaye dunia hufanyika kuwa adui wa Mungu. Unapoipenda dunia na mambo yake na dhambi zake na uovu wake, unafanyika kuwa adui wa Mungu. Ukitaka uwe adui wa dunia, uwe adui wa ulimwengu huu, wewe uwe mtu wa majeshi majeshi, uwe mtu wa makuu wa kumpenda Yesu, uwe mtu wa kanisani, uwe mtu wa ibada ibada, uwe mtu mtakatifu. Utashangaa ulimwengu huu unakutenga. Ulimwengu huu unakutenga kwamba huyu sio kwetu. Anajidai sana, anajiona sana, paka panda paka shuka. Leo tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Ninakutoa hapo ulipo na kupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Unakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Binti usiolewa na kupeleka kwenye ndoa kwa jina la Yesu.
Mama usiyezaa na amuru uende ukazae kwa jina la Yesu. Nafungua kila palipofungwa, napofungua kwa jina la Yesu. Amen. Iwe ni akili, iwe ni nyota, iwe biashara.